Akisoma hukumu hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro, msajili wa mahakama ya rufani, hakimu mwenye mamlaka ya ziada kusikiliza kesi za Mahakama Kuu Sylvester Kahinda amewataja waliohukumiwa kuwa ni Charles Expedito, Hassani Athmani na Alfred Doto. Uamuzi huo ni baada ya kusikiliza hoja zilizotolewa na pande zote. Kesi dhidi ya Jamhuri iliyokuwa na jumla ya washtakiwa 9 chini ya wakili wa serikali wakili mwandamizi Evelyn Ndunguru, upande wa utetezi ukiwa na jumla ya mawakili 7. Amesema pasi na shaka yoyote mahakama imepitia hoja zilizotolewa na pande zote, wakiwemo mashahidi 16 wa upande wa Jamhuri na vielelezo 10 vilivyowasilishwa mahakamani hapo. Imedaiwa Mei 25 mwaka 2019, Leonard Yamakwa aliyekuwa afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania akiwa na mwanamke ambaye mahakama imemtambua kuwa mpenzi wake, pia ndiye shahidi namba 1. Wakiwa katika shamba la Katani walivamiwa na watu ambao walimwamuru askari huyo kuondoka kwa sharti la kuacha pikipiki na mwanamke aliyekuwa naye. Baada ya kukataa kutii, ndipo wakaanza kumshambulia kabla ya kumkamata kwa nguvu mwanamke na kumfunga mikono, kumwingilia kimwili kisha kutokomea kusikojulikana. Watuhumiwa 9 walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Juni 6 mwaka 2022, wote wakikabiliwa na kesi ya mauaji kinyume na kifungu namba 196 na 197 kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002, na wote walikataa vikali kuhusika, wakisema pia imetumika nguvu kubwa kutendewa ukatili, wakishinikizwa kukubali kuhusika. Ushahidi uliotumika kwa asilimia kubwa ni maelezo ya shahidi namba 1 ambaye alishuhudia kwa kuona moja kwa moja, ambapo ilithibitika nia ovu kusudio la mauaji. Upande wa Jamhuri umeshindwa kuthibitisha kama kulikuwa na nia ya pamoja kutenda kosa la mauaji, hivyo mahakama kuona hakuna uthibitisho wa uhusika kwa washtakiwa namba 4 hadi 9, hivyo kuachiliwa huru. Baada ya washtakiwa watatu kutiwa hatiani, wakili mwandamizi wa serikali Evelyn Ndunguru ameieleza mahakama kuwa ingawa hakuna kumbukumbu za washtakiwa hao watatu kuhusika kwenye makosa mengine, ameiomba kutolewa adhabu kali ili iwe funzo kwa wengine. Baada ya maelezo hayo, ikaelezwa mahakamani hapo kuwa kosa hilo lina adhabu moja pekee ambayo ni kufa kwa kunyongwa, adhabu iliyotolewa kwa washtakiwa namba 1, namba 2 na namba 3 ambao ni Charles Expedito, Hassan Athmani na Alfred Doto. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.